Na mtazamaji, wakulima katika kaunti ya Tharaka Nithi sasa wameshabikia kilimo cha mti wa moringa kama suluhu ya kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza mapato yao. Baadhi ya wakulima wanabadilisha ardhi isiyo na tija kwa biashara yenye mafanikio. Wamekumbatia kilimo cha moringa sio tu kama suluhu kwa mabadiliko ya hali ya anga bali pia kwa mapato. Dennis Otieno anaarifu kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Kilichoonekana kama ardhi kavu yenye mawe huko Kabururu, kaunti ya Tharaka Nithi, sasa kinavuna matunda. Hii ni kutokana na juhudi za Collins Mwenda na mkewe Elizabeth kujitosa katika upandaji wa miti ya moringa.
Kile kilinipendeza kwanza kabisa ni kuwa moringa inaweza mmea mahali kuna ukame na haihitaji maji mengi, na wakulima wengi hawana maji mengi, kwa sababu ukipanda moringa utaweza kuvuna matawi na pia utaweza kuvuna mbegu ambazo unaweza, matawi yanatumika kwa chakula na mbegu zinatumika kutengeza mafuta.
Collins alianza kulima moringa mwaka 2012 baada ya kugundua thamani ya lishe yake, majani yake yakiwa na manufaa mengi. Kwa sasa Collins ni mtetezi wa moringa kama mti wa kuongeza misitu na hata kama chakula.
Tulipoanza shamba kama hii, unaona sio shamba ambayo ina rutuba sana, kwa sababu moringa inaweza mea sehemu ambazo hazina rutuba. Ukiona hapa kuna mawe mawe mengi na hapapendezi kwa wakulima wengi, lakini hapa moringa bado inaweza mea vizuri. Na ukipanda moringa, kwa sababu haipati kivuli ile mimea ingine, inaweza mea pamoja na ile mimea ingine. Bas pale tunaweza panda kunde, tunaweza panda green grams, tunaweza panda maharagwe chini ya moringa.
Moringa pia ina mchango mkubwa kwenye vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Shamba lake sasa pia ni kituo cha mafunzo kikilenga wakulima zaidi ya 15,000. Shamba la Collins ni mfano bora wa kilimo mseto endelevu ikijumuisha mazao, ufugaji wa samaki na unyunyiziaji wa kisasa.
Soko ya moringa duniani kwa sasa ni kama 10 billion US dollars. Naomba tushikane pamoja ili tuweze kuaccess hii soko kubwa ya dunia na tuinuke sisi wote kiuchumi.
Madini yake ni mengi, kutoka minerals, iko protein, iko vitamins, iko omega oils. So huwezi ukiharvest, huwezi harvest kila kitu. Kupanda moringa, kile chote unachopanda kinanawiri na unapata mazao mengi zaidi kuliko kama tu ungepanda maharagwe yako peke yako na mahindi, kwa sababu ya kufiksiwa kwa nitrogen.
Kwa Collins na Elizabeth, moringa si tu zao la biashara, bali ni mmea uliowapa wakulima wengi nafasi bora. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.